Vipi, mambo vipi? Karibu sana mwanafamilia katika video yetu nyingine ambayo unapata nafasi ya kuendelea kujifunza gitaa kuanzia mwanzo mpaka unapokuja kuwa fundi kabisa, na naamini umzima wa afya uko vizuri, na tuanze tukajifunze leo somo ambalo nimekuandalia leo. Na bila kupoteza muda, leo tutakwenda kuangalia mambo sita ya msingi ya kuangalia au ya kuyafanya ili kodi zako ambavyo unazipiga ziweze kusikika vizuri kwa umaridadi ama ziweze kusikika maradufu saundi kama mtu ambaye anajua. Na tutakwenda kuangazia hayo mambo sita kwa haraka haraka, ni yataje haraka then ili wewe unajua ni nini ambacho tutakwenda kukiangalia. Kitu cha kwanza tutakwenda kuangalia namna ya ushikaji wa gitaa. Ni namna gani unatakiwa uliweke gitaa lako wakati unataka uanze kupiga hizo kodi zako. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili tutakwenda kuangalia ni namna gani tutakwenda kuelekeza namna gani unaweza kutune gitaa lako. Kwa sababu kabla hujaanza kupiga natakiwa uhakikishe gitaa lako limekuwa tuned, uweze kulitune, utaelewa vizuri. Na kitu kingine cha tatu unatakiwa ku relax kwanza. Lazima urelax. Nitakuelekeza namna gani. Lakini kitu cha nne ambacho unatakiwa kukifahamu, kuna kitu mimi nakiita curve ama naita angle. Nitakuelekeza vizuri namaanisha nini. Ila kuna curve pamoja na angle. Na hizo curve pamoja na angle ni kwenye mkono wako huu wa kushoto ambao unashikia kodi na kwenye vidole vyako ambao vinashika kodi. Nitakuelekeza na utaelewa vizuri. Kitu kingine cha tano ni mazoezi. Kitu kingine ni mazoezi. Nitakupa zoezi ambalo litakuwezesha wewe unajifunza njia rahisi ya kuweza kulizoea gitaa lako na vidole vyako vizoee kushika kodi. Hicho ni kitu cha tano. Lakini kitu cha sita nitakwenda kuangalia mkono wako ambao unatumia kushika kodi. Mkono wako, vitu gani ambavyo unatakiwa mkono wako uwe navyo ama vitu gani vya kuzingatia ili uweze kushika kodi yako vizuri. Kitu kingine cha msingi ambacho tunakwenda kuangalia ni namna ya kutune gitaa lako. Lakini nikwambie tu nimekuandalia video nyingine ambayo inakuonyesha ni namna gani utaweza kuziweka nyuzi zako zikae vizuri, zikae katika standard ili uweze kupiga, kwa sababu kabla hujaanza kupiga lazima uhakikishe gitaa lako liko sawa. Maana inawezekana uliliweka vibaya, hizi tuna hizi zikacheza vibaya, maybe ikalegea nyuzi ama nyuzi ikakaza sana. Kwa ikikaza au ikilegea sana, maana yake utashindwa hata ukipiga kodi itakuwa inaonekana sasa kodi haisikiki vizuri kwa sababu gitaa lako inasikika lakini hailii vizuri kwa sababu gitaa lako haliko in standard tuning. So nitakuja kuelekeza vizuri, kuna video nimekuandalia, usiwe na shaka kuhusiana na hilo. Na kitu kingine cha msingi ambacho tunajifunza leo ni vidole vyako. Vidole ama mkono wako huu wa kushoto, unatakiwa uwaje ili uweze kushika kodi yako ikasikika vizuri kwa umaridadi. Vidole vyako hivi vya mkono wa kulia, hakikisha kitu cha kwanza, hakikisha havina kucha. Hakikisha umekata kucha zako, umekata kabisa kwenye mkono huu, hakikisha umekata kabisa kucha. Kama unavyoona vidole vyangu mimi havina kucha. Kwa hii inasaidia sana kwenye kushika kodi yako. Kwa mfano unashika kodi G tuseme kwa mfano. Nikishika hivi maana yake ni kwamba nikiwa sina kucha inakuwa rahisi. Naweza nika apply nguvu nikakandamiza kabisa nyuzi yangu ikashika vizuri. Tofauti na ukiwa na kucha. Ukiwa na kucha maana yake ni kwamba kucha itatangulia hapa, itakuwa ndefu. Ikiwa ndefu maana yake nikikandamiza hapa kwenye hii mbao ya gitaa hizi, kwenye hizi freti, kucha ndio itatangulia. Kwa hiyo ikitangulia maana yake nitakosa ile nguvu ya kukandamiza nyuzi yangu ili isikike vizuri. Kwa hakikisha vidole vyako havina kucha vya mkono wa kushoto. Okay, hicho ni kitu kingine ambacho unapaswa kukifahamu. Lakini kitu kingine cha msingi sana ambacho unatakiwa kukifuatilia, kukijua kwenye kushika kodi zako ni namna ambavyo sasa tunakwenda kushika kodi. Nitakuonyesha mifano ili unielewe ambacho nakimaanisha. Kwa mfano sasa tuende moja kwa moja kwenye mfano. Kwa mfano nashika kodi G, ama niseme nishike kodi E minor au E major. Nitaweka vidole vyangu hapo hivi, kama hivi. Hii ni kodi E major. Naamini unafahamu namna ya kushika. Kama ufahamu basi hakikisha unafuatilia video nyingine ambayo niliitoa, link nitakuwekea hapo chini. Nenda kaangalie namna ambavyo tunashika zile basic chord. Kwa E minor, I mean E major tunaishika hivi. Hapa nakuwa nimeshika E major. Sasa wakati nashika E major, Na kitu nimekuambia pale kwenye introduction kwamba kuna kitu mimi napenda kuita curve pamoja na angle. Angle maana yake ni nyuzi. Yeah, si Kiswahili chake sijui ndio hivyo, mtanirekebisha kama nitakuwa nimekosea. Mimi napenda kuita angle na napenda kuita kuna angle na curve. So nitakuelekeza namaanisha nini nikisema hivyo. Kwa kwenye vidole vyangu hivi, mkono wangu wa kushoto nikiwa nimeshika kodi yangu E minor, I mean E major, ambayo inashikwa hivi. Sasa kodi hii, kitu ambacho nakizingatia hapa ninatengeneza engo. Engo ambayo unaizungumzia ni unatengeneza hapa kwenye hii waist. Naita kiwiko, ni kiwiko hiki hapa. Sasa engo tunaitengeneza hapa. Hiyo ni engo. Kwa engo yangu nikishika kodi E major, maana yake nitahakikisha mkono wangu umekaa umetengeneza hii engo hapa hivi. Kama hivi. So nikitengeneza hii engo yangu maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba nina uwezo sasa wa kuvipa vidole vyangu vya huku nguvu ya kuweza kukandamiza nini? Ya kuweza kukandamiza hii hapa hizi nyuzi zangu ili iweze kusikika vizuri. Sasa engo maana yake ni kwamba naacha nafasi. Hii nafasi ninayoiacha hapa kama unavyoweza kuona hapa naacha nafasi. Hii nafasi ninayoiacha maana yake ni kwamba sigusi nyuzi ambazo sitakiwi kugusa. Maana yake nagusa nyuzi ambazo natakiwa kugusa tu. Hii nafasi inaniwezesha mimi hata nikistrum kodi yangu isikike vizuri kwa sababu nakuwa sijazigusa kwa sababu ya hii nafasi. Na kwa sababu gani? Kwa sababu ya hii engo ambayo nimeitengeneza. Kitu cha pili ni ile curve ambayo nimekuambia. Curve na maanisha ni kwenye hivi hapa vidole. Vidole vyangu. Hakikisha kidole chako kimetengeneza curve. Curve na maanisha kidole chako kipinde hivi, Kidole chako kisikae hivi, kisikae hivi. Kisikae hivi, hakikisha kimekaa hivi. Kwa mfano nashika kodi, tuseme nashika size, nashika G. Angalia ninavyoishika, angalia vidole vyangu vilivyokaa. Kidole kimetengeneza curve. Kimetengeneza curve kama unavyoona. Na maana ya kutengeneza hii curve ni kwamba ni vile vile ni kwamba maana ya kutengeneza curve ni kwamba na avoid, I mean nazuia kushika nyuzi ambazo sitaki kuzishika. Kwa hiyo nikitengeneza curve hapa, maana yake ni kwamba ninaacha nafasi ya hizi nyuzi ambazo sitaki kuzigusa kama unavyosikia zina. Kwa hiyo nikitengeneza hivyo maana yake hata nikija nikistrum huku nyuzi yangu inasikika vizuri. Kwa naweza nikashika labda E minor. Umeona? Nafanya vile vile, nazingatia vyote vile ambavyo nimekuelekeza. Nikishika labda kodi C, shika kodi F, shika kodi D vile vile. Okay, hivyo ndio vitu vya msingi ambavyo unatakiwa kuvijua kwenye mkono wako wa kushoto wakati unashika kodi zako. Kwa hiyo hivyo, kwa mfano cha kuzingatia kwa haraka haraka tu, cha kuzingatia ni kwamba kwa mfano unashika kodi G ambayo tayari naamini unajua kuishika. Kwa haraka haraka tu ni kidole cha tano, kidole cha kwanza unashika nyuzi ya tano kwenye fret ya pili, kidole cha pili unashika nyuzi ya sita kwenye fret ya tatu, lakini kidole cha kwanza unashika nyuzi, kidole cha tatu unashika nyuzi ya kwanza kwenye fret ya tatu. Kwa hiyo nikishashika hivyo, vitu vya kuzingatia, hakikisha umetengeneza curve, hicho ndio kitu cha kwanza. Kutengeneza curve kwa maana ya kwamba umetengeneza ego hapo, lakini kitu kingine cha msingi, hakikisha umetengeneza nafasi ambayo hii nafasi inatengenezwa na angle hapa ambayo umetengeneza na kiwiko chako, lakini pia inatengenezwa na curve ya kwenye vidole vyako hapa. Kwa hiyo nikishaweka hivi na uwezo sasa wa kupata nguvu, vidole vinapata nguvu ya kukandamiza. Na kitu kingine cha msingi cha kuzingatia, hakikisha kidole chako gumba cha mkono wa huku hiki hapa kimegusa hii shingo ya gitaa. Manake hiki ndio kinakupa nafasi wewe ya kukandamiza. Manake nikikandamiza hapa, manake ni kwamba vidole vyangu vya huku mbele vinapata nguvu ya kukandamiza. Okay, kwa hivyo kwa kuzingatia yote hayo utaweza sasa kushika kodi yako na ikasikika vizuri. Yeah. Yes. Kwa naamini mpaka hapo tayari umekwenda kujua ni vitu gani unazingatia ili uweze kujua ili kodi yako sasa iweze kusikika kwa umaridadi ama iweze kusikika vizuri zaidi. Okay, na kitu kingine cha msingi ambacho unatakiwa kukifanya wakati unashika kodi zako, hakikisha umerelax. Relax. Ninaposema relax inamaanisha ni kwamba ninaposema unatakiwa relax inamaanisha kwamba natakiwa usitumie nguvu nyingi sana kwenye kushika kodi yako. Ukizingatia hayo mambo ambayo nimekuambia, basi itakuwa ni rahisi kwa sababu kodi yako itasikika vizuri tu kwa sababu yote hayo utakuwa umeyazingatia. Kwa hiyo kwa mfano unashika kodi G, hakikisha tu usitumie nguvu nyingi sana. Maana kuna wanafunzi wengine wanalalamika kwamba vidole vinauma.
Ni kwa sababu tu unatumia nguvu nyingi sana, unakandamiza sana hizi nyuzi zako. Na kwa nini unakandamiza? Unalazimisha kodi yako isikike kwa sababu unakuwa hujazingatia mambo ambayo nimekuelekezeni sio muda. Kwa hakikisha tu umeshika vizuri, relax. Kujifunza gitaa sio vita. Take it easy. Mazoezi na hayo niliyokufundisha basi yatakuwezesha kodi yako iweze kusikika vizuri na watu wakakushangaa. Lakini kitu kingine ambacho ningependa kukizungumzia leo ni mazoezi. Ni mazoezi. Ningependa kukwambia kwamba jaribu kutenga muda. Gitaa linahitaji muda wa kujifunza. Kwa hiyo hakikisha unatenga muda kila siku ukipata dakika kadhaa, hakikisha unajifunza. Tafuta sehemu ambayo imetulia, usikae sehemu ambako kuna watu wengi, kaa sehemu peke yako, jifunze kwa kufuatilia video. Naamini itakuwa rahisi wewe kuweza kufanyaje kufuatilia. Na mazoezi manake ni kwamba kwenye kushika kodi zako, kama ambavyo nimekufundisheni namna ya kushika kodi, unavoshika kodi zako, mazoezi manake namaanisha zingatia hayo yote ambayo nimekufundisha. Manake ni kwamba kwa haraka haraka tu ukishika kodi yako hakikisha umetengeneza curve kwa kutumia kiwiko chako, hakikisha umetengeneza angle kwa kutumia kiwiko chako, hakikisha umetengeneza curve kwa kutumia vidole vyako, lakini hakikisha pia umetengeneza nafasi hapa, kisha umeshika nyuzi ambazo zinatakiwa kushikwa. Hayo yote inabidi uya-apply ama uyatumie wakati unafanya mazoezi yako ya kila siku kwenye kushika kodi. Na hakikisha unaanza kushika kodi, kwa mfano umeshika kodi G, utaenda kodi nyingine, kodi E minor, yenyewe utaipiga, utaenda kodi C kwa mfano na yenyewe utaipiga kwa kuzingatia yale yote. Utaenda kodi D utaishika na yenyewe, utaenda kodi A utaishika, utaenda kodi labda F utaishika vizuri. Lakini hapa kwenye kodi A, kodi A imekuwa little bit challenging kwa sababu imekuwa inasumbua kidogo, ina experience hiyo na kwa sababu ni vidole hivi vingapi? Vitatu vyote unashika hapa. Kama unakumbuka nimekufundisheni. Na kama hujaangalia basi nenda kaangalia video nitakuwa nimekuwekea hapo chini kwenye description. Kwa vidole vyako kama hapo una kidole cha kwanza utashika nyuzi ya 4, kidole cha pili utashika nyuzi ya 3, kidole cha kwanza utashika nyuzi, yaani kidole cha tatu utashika nyuzi ya pili kwenye fret yako hiyo ya pili. Ukishika kodi yako A ukatengeneza curve kwenye vidole vyako, lakini pia ukatengeneza nafasi na ukatengeneza angle hapa chini, basi itakuwa njia rahisi kabisa kwa wewe kufanyaje kuweza kushika kodi yako ikasikika vizuri. Lakini kingine, relax, usitumie nguvu kubwa. Hakikisha una relax, apply hivyo vyote, na ukistrum kodi yako basi inasikika vizuri bila shida kabisa. Yes. Kwa mazoezi ambayo zoezi nakupatia ambalo unatakiwa ulifanye ili uweze kuzoea hizi kodi zako kwa kutumia vitu ambavyo vyote nimekuelekeza, basi hakikisha unaanza kodi ya kwanza, utakuja kodi ya pili, utakuja kodi ya tatu, utakuja kodi ya nne, mpaka kodi zote 8 zile basic ambazo nilikufundisheni utakuwa umezimaliza. Baada ya hapo nakuhakikishia ndani ya muda mchache kuanzia siku 2 na kuendelea, siku 2 ya mazoezi yako, siku 3, 4 mpaka ikafike wiki moja, utakuwa umeweza kabisa kushika kodi zako zikasikika vizuri. Hilo nina uhakika kwa sababu nimeli experience kwa na mpaka hapo niseme sina la ziada, lakini kabla ya kukuacha ni kuombe tumia nafasi hii kuweza kusubscribe. Subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Ukibonyeza alama ya kengele ina maana kwamba kila tutakapokuwa tuna upload video basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata na utakuwa wa kwanza kufuatilia series hii itakapokuwa inaendelea. Utakuwa wa kwanza kupata mafunzo haya. Kwa itakuwa rahisi wewe kuendelea kufuatilia na kuendelea kujifunza gitaa na ukaenjoy safari yako ya gitaa. Na kitu kingine ambacho ningependa wewe mwanafamilia ukifanye ni kubonyeza hiyo alama ya like, alama ambayo imekaa hivi hapo chini. Hiyo alama ukiibonyeza maana yake ni kwamba video hii itapata nafasi ya kuwafikia watu wengi zaidi. Watu wengi kama wewe ambao wanaendelea kupenda, ambao wanapenda mziki, ambao wanafurahia acoustic. Kwa hiyo itawafikia wengi na wataendelea kujifunza. Kingine, kama utakuwa una swali, kama utakuwa una comment, kama utakuwa una suggestion, weka hapo chini kwenye description na nitakwenda kukujibu, na ahidi nitakujibu, nitajitahidi kujibu kila comment ili twende sambamba, twende sambamba. Jina langu ni The Vibe, The Vibe Guitar, The Vibe Manyuzi, majina yote unaweza kaniita, lakini napendelea sana uniite The Vibe Manyuzi. Na hii ni Vibe Music, home of Manyuzi. Mpaka wakati mwingine, cheers.